Habari, karibu tena kwenye chaneli yetu, na kama ndo mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, lakini vile vile usisahau kubonyeza kikengele ili usipitwe na video yetu yoyote kila tunapoposti video mpya. Kwa hiyo kumbuka tu tunaposti video mpya mara 2 mpaka 3 kwa wiki. Kwa hiyo kubonyeza kikengele jamani ni muhimu sana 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 ili uweze kuwa notified kila tunapoposti video mpya. Na bila kupoteza wakati, leo tunaenda kupika pishi la ndizi utumbo au machalari ya utumbo. Ni pishi rahisi, ni pishi tamu. Hili ni pishi lenye asili ya Kichaga, ni pishi la kiasili kabisa kwa jamii za Kitanzania, lakini kwa kabila la Kichaga. Ni pishi rahisi na tamu sana. Upishi wake ni rahisi, tafadhali ungana nasi mwanzo mpaka mwisho. Na ukiangalia hapa tuna utumbo, huu ni utumbo kilo 2. Tumechanganya aina zote za utumbo, ule utumbo mpana, ule utumbo mwembamba, na makato ya utumbo huu kwa ajili ya pishi hili natakiwa ukate nyama kubwa kubwa. Usikate vipisi vidogo vidogo vya nyama. Nyama zake nadhani unaweza ukaona zimekatwa kubwa kubwa. Utausafisha vizuri utumbo wako, kisha utaongeza maji kama nusu lita au lita 1, na kisha utauweka jikoni. Kisha utaongeza chumvi vijiko 2.5 mpaka 3, lakini hapa nimeweka vijiko 2.5. Ukisha utaongeza tangawizi ambayo umeisaga. Nimeongeza tangawizi vijiko 2.5, ila unaweza ukaweka hata zaidi. Kwa hiyo ukiangalia hapo nimeweka vitangawizi vijiko 2.5, na kisha nitaongeza maji ya limao pamoja na machungwa. Kwa hiyo hapa nimetumia chungwa moja pamoja na malimao mawili. Nimeyakamua yote kwa pamoja na kisha nikaweka katika utumbo wangu. Utafunika na kisha utauacha uive. Kisha utaendelea kumenya ndizi zako. Hizi ni ndizi mshare, huita mshare, mlelembo, ni ndizi mshare lakini zile laini kabisa. Utazimenya vizuri na kuzitia katika chombo cha maji na kisha utazisafisha vizuri kama unavyoona. Utazisafisha uhakikishe zimesafishika vizuri. Na angalizo, wakati ukiwa unamenya, tafadhali ukimenya ganda na toa ile sehemu tu nyembamba ambayo labda imebakia ya ganda, ila usiparue ikawa laini kama inateleza. Ukifanya vile utaharibu ladha ya ndizi yako na ndizi haitatoka vizuri kwa ujumla. Kisha utaziosha vizuri na kuzipanga katika sufuria yako. Kisha utaongeza karoti. Hapa nimetumia karoti 2 kubwa. Utazikatakata vizuri na kuziweka. Kisha utaongeza hoho. Hapo nimetumia hoho moja tu, ila unaweza ukakata zaidi, na vitunguu vikubwa 2. Na kisha utaongeza nyanya zako kubwa 2 zilizoiva vizuri ambazo hazina uchachu. Na kisha utaweka pilipili. Pilipili unaona nimeweka pilipili mbuzi. Nimeweka moja ambayo nimeipasua katikati na hiyo nyingine nimeiweka nzima nzima. Na kisha nitakuja kuongeza ndizi zangu nyingine zilizobaki. Kwa hiyo katika kupanga ndizi, nimeanza kupanga ndizi kwa upande wa chini kiasi, nikaweka viungo vyangu na kisha nikaweka ndizi viungo na kisha nikaongeza ndizi zilizokuwa zimebaki na kunyunyiza chumvi kidogo sana. Na kisha hapa ninaongeza mafuta ya kupikia. Haya mafuta nadhani unaona yana rangi, sio mawese. Haya ni mafuta ya kawaida ya alizeti, ila nimeyachemsha kwa kitunguu saumu pamoja na tangawizi, ndio maana yamekuwa na rangi hiyo. Na mafuta, kiwango cha mafuta utakachoweka ni kama nusu kikombe cha robo au mils 150. Na kisha utanyunyiza maji kidogo sana kama mils 200. Kisha baadaye utafunika kwa kutumia foil, au kama uko nyumbani sehemu ambayo ina migomba unaweza ukakata ganda la mgomba, jani la mgomba, ukalisafisha vizuri na kisha ukalifunikia. Kwa watu ambao hawana migomba wanatumia foil kama hivi unavyoona, au kama hauna foil utatumia tu sufuria yako kama kawaida. Mimi kwa vile nimeweka maji kidogo sana, nimebidi nitumie na foil ili ndizi yetu iive kwa mvuke. Ndizi inakuwa tamu na laini ikiiva kwa mvuke. Angalizo tu ni kwamba wakati unapoweka ndizi zako, unapoweka kiwango cha maji, hakikisha unaweka maji kidogo. Ndizi haihitaji maji mengi yakafurika, itakuwa ngumu na haitakuwa na ladha. Utaweka jikoni, utaifunika vizuri, utaweka jikoni na kuipika ndani ya dakika chache. Utasikia kama inataka kukaukia.
Kisha utafungua hapo, itakuwa kama baada ya dakika 10 tu. Utafungua, utakuta imeshaanza kulainika na kisha utaweka utumbo wako. Nadhani unaweza ukaona utumbo wetu uliiva vizuri, ndio kisha sasa tunaumimina. Na utumbo una asili ya kuwa na mafuta mengi. Ndio maana hata pale wakati tunapoweka mafuta hatukuweka mafuta mengi. Mafuta yanatakiwa yatoke kwenye huu utumbo. Kwa hiyo ukiangalia utumbo wetu tumeshaumimina na ulikuwa una ule mchuzi mchuzi wake. Kwa hiyo tutaufunika hapa, tuongeze tena maji. Tutafunika utumbo wetu na kuendelea kupika pamoja na ndizi ili viivie vyote vizuri. Ndani ya kama dakika 5 zitakuwa ziko tayari. Kisha tutaongeza tui letu la nazi, tui la pili. Hapo tunaweka matui mawili tu. Utakuna nazi yako na kisha utaichuja. Tui lako la kwanza litakuwa ni kama nusu lita na tui lako la pili litakuwa ni maji nusu lita. Kwa hiyo ukishaweka tui lako la pili ndio hilo tumetanguliza kuliweka. Utafunika tena na kuacha ivive kama dakika 5. Kwa hiyo hapo ukishaweka tui la pili utafunika kama dakika 5 na kuacha lile tui lako liive. Nadhani unaweza ukaona. Kisha hapa sasa unaweza ukakata ndizi yako na kuangalia kama imefanyaje, kama imeiva. Kwa hiyo nadhani umeona hapo nimekata kuangalia kama imeiva. Naona ndizi yetu imeiva vizuri. Hapa ninaongeza nusu lita ya lile tui letu la kwanza. Kwa hiyo nitaongeza tui letu la kwanza, ni lizito na leupe, utadhani maziwa. Kisha utaanza kuchanganya, na katika kuchanganya hapa utachanganya kwa kutikisa. Tafadhali usipitishe mwiko. Lengo tunataka kupata machalari, na machalari mazuri yanatakiwa yatoke yakiwa yamesimama, yani ndizi inakuwa imesimama imenyooka. Utatikisa na hapo utaiacha tena ichemke kama kwa dakika 2 tu iliivie, na kisha utaendelea kutikisa. Utatikisa tu nyama, kila kitu kitajichanganya vizuri. Utatikisa mpaka uhakikishe mchuzi wako umekuwa mzito kabisa na lile tui limejichanganya vizuri kabisa. Utashika sufuria katika sehemu zake za ubavuni na kuanza kutikisa. Na nadhani ukiangalia hapo utaona tui lako limejichanganya vizuri, mchuzi wako unaonekana vizuri. Ndizi zetu zinakuwa ziko tayari kabisa kwa ajili ya kuliwa. Kwa hiyo utachukua kifaa chako, kama ni hotpot, kama ni sahani, kama ni chochote, na kuanza kusevu. Nadhani unaweza ukaona rojo lako limetoka vizuri, ndizi zako hazijapasuka pasuka, zimenyooka vizuri, utumbo wako unaonekana vizuri. Ndizi hizi ni tamu sana na rahisi sana kupika. Na kama bado haujaangalia mapishi yetu mengine mbalimbali tunayofanya, unaweza ukaangalia mapishi mbalimbali tunayofanya katika chaneli yetu. Unaweza ukatembelea chaneli yetu na kujionea mapishi mbalimbali. Na pishi linaloonekana hapa mbele yako ni pishi la keki ya limao. Ni keki rahisi sana na tumepika kwa njia rahisi sana kwa kutumia mkaa peke yake. Kwa hiyo kama hauna oven na au kama pengine una oven lakini unatamani kujua jinsi ya kupika keki kwa kutumia mkaa, unaweza ukaangalia pishi hili ambalo ni rahisi sana. Ni keki tamu sana, ukiangalia inavutia, haijaungua, imepikwa kwa njia rahisi kabisa kwa kutumia tu mkaa. Unaweza ukaangalia video hii kwa kubonyeza video inayoonekana upande wako wa chini ya kushoto. Nadhani unaweza kuona mkono unapokuelekeza. Hiyo ndo video ya pishi hili la keki. Ni keki nzuri sana, ina ladha nzuri sana, ni keki ya limao. Mahitaji yake ni marahisi. Tafadhali usisite kubonyeza kuangalia mwanzo mpaka mwisho.